Kwanza niwasalimie jamani, mambo vipi? Kwa wengine ambao wanifahamu, naitwa Timothy Conrad Kachumia, ni director na producer wa filamu za Kitanzania na vile vile ni mkurugenzi wa kampuni ya TIMAMU TV, TIMAMU Television, na vile vile ni meneja wa baadhi ya wasanii ambao mnawafahamu. Maana yake nazungumzia wasanii wote wa TIMAMU TV. Leo nimefurahi kwanza uitikio wenu. Tumewaita mahususi kwa ajili ya masuala mawili matatu ya kuzungumza, ambayo kwa namna moja ama nyingine ningependa baadhi ya watu wanaotufuatilia na ambao hata hawatufuatilii lakini wanapenda sanaa, iwe ni sanaa ya filamu, iwe ni sanaa ya maigizo ya kawaida, vichekesho au na vitu vingine, waweze kupata ujumbe fulani mzuri ambao tunakwenda kuutoa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kikubwa kabla ya vingine, najua kuna vingine vya ndani, lakini kuna kingine kikubwa ambacho tulipromise kwa muda mrefu. Sasa ni wakati mzuri wa kuweza kukitoa, au sio? Ikumbukwe tarehe 10 na ngapi ilikuwa 14? Tarehe 15 mwezi wa 5 tulifanya uzinduzi wa trailer ya movie ya SEMA. Ni movie ya Kitanzania mpya kabisa, tulifanya pale Serena Hotel. Tulizindua na watu wengi walijitokeza pia. Tulipata watu zaidi ya 300. Mwanzoni tuliplan tupate watu 150, lakini tukapata zaidi ya 300. And I hope baadhi ya watu walikuwa wanatamani kujua sasa filamu ya SEMA inakwenda kutoka lini au tunakwenda kuitazama lini sasa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nzuri sasa leo kutoa tarehe rasmi ambayo filamu sasa yenyewe ya SEMA itakwenda kuzinduliwa, ambao tutakwenda kuitazama sasa filamu nzima badala ya trailer peke yake, au sio? Kwa hiyo filamu ya SEMA itazinduliwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 na itafanyikia pale Mlimani City, na itakuwa ni tofauti kidogo na movie zingine. Tutakuwa tumechukua makumbi yote kwa pamoja. We expect kwamba tutakuwa na watu wengi wanasubiri kuiona SEMA. Kwa hiyo kumbi zote za pale cinema zitaonyesha filamu ya SEMA kwa muda mmoja. Ni kuanzia saa 3 na kuendelea, filamu ya SEMA itaanza kuonyeshwa pale. Na kwa wengine ambao wangependa kuiona, labda kwenu nyinyi waandishi hapa kuweza kuiona trailer, and we have it here, tuta play ili muweze kuona mawili matatu na kujua hii sinema ikoje. Lakini vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii tunakwenda kuiachia kwenye mitandao na wengine washaiona, lakini pia tuna trailers zingine ambazo zitakuwa zikiendelea zikifuatana moja kwa moja na promotion materials zingine, au sio? Kwa hiyo kwa taarifa kuu ya SEMA ni uzinduzi rasmi ambao utafanyika tarehe 1 mwezi wa 12. Na wahusika wa filamu hii ya SEMA nadhani baadhi mnawajua, lakini wahusika wakuu ni Hassan Dafur ambaye ndio mwigizaji mkuu kwenye filamu hii, na Anastasia Xaveri ambaye maarufu kama Ebitoke, naye ni mhusika mkuu kwenye filamu hii, wakisindikizwa na waigizaji wengine. Lakini kitu cha pekee cha filamu hii ya SEMA ni kwamba hii ni filamu ambayo imetengenezwa ndani ya nyumba moja peke yake. Tumezoea kuona movies na nyumba mbalimbali au locations mbalimbali, lakini filamu ya SEMA imetengenezwa kwenye nyumba moja tu na imemalizika hapo hapo. It's a story nzuri kidogo, lakini niwaambie pia inakusisimua na kutisha. Wale waogaoga wataogopa, lakini ina story nzuri, and of course unajua walioigiza ni macomedian. Katika filamu ya SEMA tarajia pia kuona vitu viwili vitatu ambavyo vitakuwa vya kuchekesha na kufurahisha kidogo. Lakini ni sinema ambao kwa mara ya kwanza ilitazamwa nchini Marekani, na hizi ni taarifa tulizitoa kwamba filamu hii itaanza kuonekana Marekani, ambapo tarehe 6 mwezi wa 10 ilitazamwa nchini Marekani kwenye tamasha la filamu la Silicon Valley African Film Festivals. Filamu hii ilitazama na tumepata majibu mazuri, na ndio maana tukasema sasa tunarudi nyumbani na kuionyesha nyumbani ili watu waweze kupata radha ama kuiona kwa uzuri. Na uzinduzi huu hautakuwa ni uzinduzi wa bure. Yaani watu hawatoingia bure kama ilivyozoeleka kwamba filamu nyingi unakuta inazinduliwa watu tunapata mialiko mbalimbali, au sio? Kwa hiyo filamu hii ya SEMA itazinduliwa kwa kiingilio maalum ambacho tulikuwa tunatafakari tuweke kiingilio kikubwa Kulingana na thamani ya filamu yenyewe tunavyoitazama na thamani ya premieres za movies. Lakini baada ya kufanya research nzuri tukagundua kwamba watu wengi wanatamani kuiona na tumetamani waone watu wengi. Kwa hiyo tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000 ambayo ni the same na amount ambayo watu huwa wanakwenda kutazama filamu pale Mlimani City. Wakienda kutazama siku za weekend, kwa sababu itakuwa ni siku ya Jumamosi, wanakwenda kulipa 10,000 mpaka 12,000. Lakini tukasema kwa kupitia SEMA basi watazame kwa 10,000 tu, alafu itakuwa ndio kiingilio. Lakini utaratibu kwamba ni vema watu wote kulipa viingilio, na ndio maana tumeweka kiingilio. Kwa hiyo Watanzania ama watengeneza filamu wengine ambao wanapata nafasi ya kunisikiliza, ningependa tu kuwafahamisha kwamba ni vema kulipa kiingilio. Kwa hiyo hakutokuwa na zile invitation, zitatoka invitation maalum kweli kweli. Kwa hiyo zile ambazo tunatarajia watu wote waje pale ni kwa ajili ya kutazama na kulipia. Ikumbukwe kwa nchi za wenzetu wanategemea sana hizi movie premieres kuingizia kipato au kuingizia pesa kulikoni kupatia umaarufu, kwa sababu umaarufu tunaopata kwenye mitandao na filamu ikitoka utaona majumbani mwao. Lakini kwa nchi za wenzetu wanazingatia sana movie premieres, kwa hiyo huwa wanaweka movie hiyo iwe na kiingilio. Kwa hiyo wasitufikirie vibaya watu kwamba hawa jamaa wanataka kuweka mfumo wa tofauti, watu movie zote zimezoeleka kufanywa bila kiingilio, alafu TIMAMU wanataka kuweka viingilio. Kwa hiyo tuheshimu hilo.